Pempas ama nepi za kisasa zinazotumika mara moja na kutupwa kwa ajili ya kuwahifadhi watoto na wagonjwa haja ni sehemu ya maendeleo ya teknolojia ambayo kila mmoja anafurahia mageuzi hayo katika sekta ya ulezi wa wana. Mageuzi hayo chanya yalianza kutumika na idadi kubwa wakazi nchini Tanzania mnamo miaka ya 2000. Yametazamwa kuja na kero zake. Wapo baadhi ya watumiaji ambao baada ya kuzitumia huzitupa ovyo kiasi cha kuwa kero na tishio jingine dhidi ya mazingira kutokana na kutohifadhiwa kwake vizuri. Ukitembea katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam, si ajabu kuona bidhaa hizo zilizotumika zikizagaa ovyo na hata kutupwa katika sehemu ambazo zinaleta madhara ya moja kwa moja katika mazingira.
Pampas ni kero, watu hawazithamini yani. Mtoto akishamaliza kunini kuvaa kajisaidia mle mle, mtu anachukua pampasi anatupa tu popote pale anapojisikia, sio kama achukue labda aende akatupe bondeni au achukue afunge kwenye mfuko labda akahifadhi sehemu, hakuna.
Mwenyekiti atuweke yaani atuweke, jamani, anayemuona mwenzie anautupa takataka akimkamata akimleta hapa, inawezekana anapata 2000 3000, ndo watu wanaweza akazoeza zoezi hili ikawezekana. Magari ya taka yenyewe hamna mtaani kwetu.
Unaathirika kwa kiwango kikubwa sana, watu hawana ustaarabu, tupa taka mapempasi ndio usiseme. Yaani wakati wa mvua kote kunaenea mapempasi kote. Mtoto atakijisaidia, watu hawana ustaarabu kusema kwamba baba wahifadhi vizuri, watoto hata chooni hamna, wanatupa tu mto wa ng'ombe. Naiomba serikali tusaidie tupate gari la takataka huku kwetu.
Baadhi ya vijana ambao wanaonekana wakitafuta mkate wao kupitia huduma ya uzoaji taka wanaona kuna haja ya mamlaka zinazohusika kuhakikisha zinaweka utaratibu wa kuelimisha wananchi namna ya kutofautisha taka ikiwemo nepi hizo zinazotumika mara moja.
Kuhusiana na swala la Pampers, kwa kweli swala la Pampers mimi naona kama imekuwa ni kero, wangejaribu kutafuta njia zingine, kwa sababu hawa watoe elimu jinsi ya uhifadhi, watoe vyombo maalum vya kuhifadhia, kuliko saizi ukizunguka hata mtaani kote unapozunguka unazikuta Pampers ziko tofauti tofauti, barabarani ukizunguka Pampers unazikuta.
Kwa mujibu wa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC, Tanzania inazalisha zaidi ya tani milioni 1 ya taka kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo majumbani na hospitalini. Hata hivyo, baadhi ya wanawake wenye watoto na watu wengine ambao wanatumia Pempas kwa ajili ya kujihifadhi katika eneo la Ali Maua wanasema hawawezi kutunza uchafu, hivyo hulazimika kutupa popote wanapoona panafaa kwa wakati huo.
Nunua bunda zima na baada ya kutumia naenda kutupa kwa bondeni. Hamna sehemu nyingine ya kutupa kwa sababu magari hakuna. Hatuna magari ya taka sisi. Na ndio maana tunaenda kutupa bondeni.
Utaziweka ndani, zinakuwa ni uchafu tena, na sasa hivi kuna maradhi ya kipindupindu na watoto hao wanaweza wakachukua wakachezea, ishakuwa uchafu tena.
Kadri siku zinavyosonga, bidhaa hiyo imeendelea kutumika na idadi kubwa ya watu hapa nchini. Hata hivyo, bado hakuna takwimu rasmi kuhusiana na idadi ya watumiaji wa bidhaa hiyo na mchango wake katika uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, hili linaonywa vikali na wadau wa mazingira ikiwemo wavuvi kuwa utupwaji holela wa taka hizo sasa unashuhudiwa hata baharini, ambapo ni hatari zaidi kwa viumbe hai.
Tuliona mifuko tu, mheshimiwa aliona mifuko. Pempas mbaya. Pempas mbaya zinapo pahala popote zinaua. Si vipando vya plani wala si vipando vya juu.
Tupe uzoefu wako. Uliwahi kwenda baharini katika kuvua samaki ukatoka na pampas?
Sana. Zinazochukuliwa maji. Sasa unakitia nyavu, weza ona mumla naelea tu. Hatukitizama mapempas yote yana uchafu.
Katika kutanua mjadala huu, nimefika katika ofisi ya Baraza la Uhifadhi na Usimamizi Mazingira nchini Tanzania NEMC, kutaka kujua kwa kiwango gani hasa wamelitambua na kuanza kulishughulikia tatizo la nepi za kutumika mara moja na kutupa kama zilivyozoeleka pampasi kwa miongoni mwa wengi.
Ni kweli ni tatizo ambalo tumeliona. Ni nia yetu kama serikali kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu wa jumla, okay, ambao utasaidia kuhakikisha kwamba kwanza tunatenganisha hizo taka. Okay, taka zile ambazo ni za plastiki zinakuwa tofauti, taka ambazo zina vyuma vyuma tofauti, taka labda za mahospitalini vitu kama pampasi vinakuwa tofauti, na taka zingine ambazo zinaleta athari kwenye mazingira vile vile zinatofautishwa. Kwa hiyo ni mkakati ambao sasa hivi tunaofanya kati ya sisi pamoja na TAMISEMI, pamoja na ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba kwanza tunakaa tuna mpango wa kuwa na kikao mwezi wa 8 ambapo tunategemea kwamba ofisi ya makamu wa rais NEMC pamoja na maafisa mazingira nchi nzima pamoja na Serikali za mitaa.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba swala la changamoto la Pempas zilizotumika kutupwa ovyo liko katika hatua za awali kabisa katika kulianza kulitatua.
Siwezi kusema kwamba ni za awali kwa sababu kila manispaa, kila jiji, kila wilaya wanatakiwa kuwa na utaratibu wa namna gani wanapopaswa kuzikusanya hizi taka.
Kuna takwimu zozote zile mmeziandaa hata zile za awali kwa ajili ya kuanza kulishughulikia tatizo hili?
Takwimu za awali zilizopo hazijasema bayana kwamba ni pampasi au ni kitu gani, hapana. Sasa hivi takwimu tulizokuwa nazo ni takwimu tu za ukusanyaji wa taka ngumu katika majumba, katika miji. Hizo takwimu tunazo.
Zinasemaje?
Kuna tani zaidi ya milioni 1 kwa Tanzania nzima, okay, ambazo zinakusanywa, okay, kwa mwaka zinazohusiana na taka ngumu ambazo zimepelekwa katika madampo yetu.
Kuongeza ufahamu wa matumizi na uhifadhi wa Pempas, kuweka miongozo thabiti dhidi ya utupwaji hovyo wa bidhaa hizo kunasadikiwa kukawa ni msaada thabiti dhidi ya kuiokoa mazingira na adui huyo.